Hii siri mojawapo au siri kubwa ambayo nahitaji ni share na watu wote ni kwamba unapobashiri au unapoweka mechi, jitahidi kuweka mechi chache, alafu weka mzigo wa kutosha. Hii ndo watu wengi inawakosti kwamba anaweka mechi nyingi alafu anaweka pesa kidogo. Mtu anaweka mechi 10, mechi 7, mechi 15, 20, anaweka shilingi 1000, shilingi 500 ili apate labda 200,000, 300,000. Lakini kuna watu wanaweka mechi mbili, tatu na wanaweka 100,000 wanapata 200,000. So ni wewe sasa, ni option yako wewe kuamua ufanyeje. Lakini mimi nahitaji ni share na wewe hii application ambayo ni miongoni mwa hapo ambazo nazitumia na zinafanya vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Utaingia katika Google, katika search engine. Kama mimi natumia Google Chrome, kwa hiyo utaifungua hiyo Google Chrome na itakuwa kama inavyoonekana hivi. Google Chrome yako hapo utaandika neno kama ambavyo nitaandika mimi. Utaandika Odd, inaitwa Odd Trend, sawa, Odd Trend, Trends Predict bila kuacha nafasi .com, like that. Kwa uta click, inaitwa Odd, ni Odd Trend, Odd Trends Predict. Hii ndio application ambayo watu wengi wanaitumia au na mimi pia ni mdau wake. Naitumia kwa sababu ina timu chache, lakini pia inatoa matokeo ambayo ni sure. Lakini kama uamini, unaweza ukaitest wewe mwenyewe. Hapa ambapo inaandika bank bets of the day, manake ndo mechi zilipo hapa ambapo unaona zina load. Kwa sababu ya mtandao zita load na baadaye zitafunguka. Lakini ukirudi chini yake utaona kuna tomorrow prediction, right? Tomorrow. Sasa unaweza ukaona kwanza hapa hizi ambazo tumesema ni bank bet of today. Unaona kuna timu tatu hapo, kuna ya Belgium, kuna Portugal, kuna Latvia. Hapa amesema away ashinde au a draw, ametoa away, lakini hii amesema ni 1D. Hii sasa NDAB sijajua kwa application zingine za huko, lakini inaonyesha huku chini amefafanua kwamba MDAB ni zipi, yani iko hapa M hapa chini MDAB ni amesema ni nini? Ni NDNB 1DNB hii hapa Auda na Malte 1 DAB. Ukija huku unakuta inaelezea kwamba DAB ni kwamba stand for draw no bet, which implies that the tip will be avoided if the match end draw. Umeona kama mechi ikiisha draw, kwa hiyo inaandika kwamba, kwa hiyo unaweza ukaangalia na wewe, lakini the thing I need you to know ni kwamba hapa kuna mechi tatu ambazo ni za kupredict leo. Sasa unaweza ukasema haya inaweza ukathibitishaje? Tunaangalia mechi ambazo zimekuwa predicted jana, sawa? Hizi ndio mechi ambazo alizitoa jana, zilikuwa ni yesterday prediction result. Unaona imemisi moja katika hizi mechi, zilikuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, sawa? Kwenye hizi mechi tano imemisi moja. Sasa ukirudi za mechi za kesho ziko hapa, tomorrow prediction ndo ziko hapa, football prediction today. Tomorrow prediction unaweza ukaklik hapo ukaangalia, lakini za leo ndo hizo ambazo zipo za kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaamua uchague baadhi yao, sio lazima uchague zote, alafu ulinganishe na nani nyingine na apps nyingine ambazo zinaweza zikafanana na hii. Naamini ukitumia hii app ukichanganya na uchambuzi zako, na kuhakikisha kabisa utakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda, nafasi kubwa sana ya kushinda ni wewe tu. Au unaweza ukaangalia kama tulivyoona hizi ni mechi za last zilizoisha. Unaweza ukaangalia pia kuna maelezo mbalimbali hapa za kubeti over na nini. Kwa hiyo app kwa kweli ni moja ya app ambazo zinafanya vizuri sana. Inaitwa Odd Trends Prediction. Odd Trends Predict inafanya vizuri vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaijaribu ukajaribu kuona kama itakusaidia. Thanks for watching. See you next time. Nitaendelea kukupa update ya apps mbalimbali ambazo zinafanya vizuri katika kubashiri michezo. Bye bye.